Kitabu kinachoangazia safari ya ubalozi na mahusiano wa kibiashara na kigeni baina ya Kenya na nchi zingine kwa muda wa miaka 50 tangu Kenya kujinyakulia uhuru kilizinduliwa katika chuo kikuu cha Nairobi hapo jana. Hafla hiyo ilihudhuriwa na manaibu wa rais wa awali Kalonzo Musyoka na Moody Awori pamoja na waziri wa elimu Amina Mohammed, mabalozi na wageni wengine mashuhuri. Mwandishi wa kitabu hicho Balozi Kiplagat Cheluget alielezea kuwa taifa la Kenya limefanikisha mahusiano ya kigeni kwa kiwango kikubwa miaka 50 baadaye. Waziri wa elimu Amina Mohammed pamoja na Kalonzo Musyoka walimpongeza Balozi Cheluget kwa jitihada zake za kufanikisha uchapishaji wa kitabu hicho ambacho kimekamilika baada ya miaka ipatayo 9 ya utafiti.
Award was not expected, but we went there to receive it in Arizona. And all this is because of the country that I love, called Kenya. Thank you.
The Ministry of Foreign Affairs today occupies the whole block, has over 54 missions across the world, and a huge pool of professional diplomats. Kenya's diplomatic footprint is now indeed significant.
I congratulate the editor and the authors for the excellent work of documenting precious moments during the 50-year journey of our nation in the pursuit of diplomatic relations with Africa and indeed